Mwamuzi, unapozungumzia mwamuzi wa jana haumzungumzii mwamuzi mmoja. Unazungumzia ni convoy, yani waamuzi wote ambao walihusika katika ule mchezo kuanzia fourth official, lakini pia linesman, line 1 na line 2, lakini pia na mwamuzi wa kati mwenyewe. Mwamuzi kutoka nchi jirani ya Mauritania tunafahamu, na Morocco ni pua na mdomo. Na mwamuzi yule pale mara baada ya kupangwa tayari manunguniko alikwishaanza mapema kabisa kwamba ni mwamuzi ambaye anajulikana, ni mwamuzi ambaye huwa hana nia njema kabisa, lakini mwamuzi ambaye pengine hata ukimpa maelekezo anaweza akayafuata. Unanisikia vizuri? Sababu mwamuzi ndio yule niliyompigia kelele aliyokataa goli la Stephane Aziz Ki pale bondeni kwa Madiba dhidi ya Masandawana. Brazilians wanaitwa the Brazilians Masandawana, Mamelodi Sundowns. Stephane Aziz Ki anapiga bonge la goli, mwamuzi anakataa hata kwenda kwenye VAR. Story ikawa kubwa sana, akazungumzwa yeye kuliko kuzungumzwa Stephane Aziz Ki na Yanga yake. Kwa hiyo alifanya makosa tangu kipindi kile. Nilichoshangaa mimi, mwamuzi yule yule aliyofanya makosa kwenye mechi kubwa ile ya Mamelodi na Young Africans akawaua Yanga, anapewa mechi ya fainali kati ya RS Berkane ambao wanacheza sasa, Simba anacheza na RS Berkane, anapewa hiyo fainali. Mgeni rasmi ni rais wa CAF ambaye ndio, hapana, yeye ndio alikuwa kama delegation ya CAF ambaye akiongoza yeye, rais wa shirikisho la mpira barani Afrika CAF, Daktari Dr. Motsepe alikuwepo pale, si ndio? Na ndio aliovalisha medali. Kwa hiyo utaona hakujali kuwaumiza Yanga mbele ya Dr. Motsepe pale bondeni kwa Madiba, bado akampa tena nafasi au akapewa pia nafasi mbele yake tena Dr. Motsepe, mwamuzi akaenda kufanya yale aliyofanya. So to me, naamini kabisa hii michuano iko kwa ajili ya watu wenye nguvu zaidi kisoka Afrika. Kwa watu ambao wameshikilia soka hili la Afrika, hasa ukanda wa Afrika Kaskazini, ndio watu ambao wana nguvu kubwa, msuli wa kifedha kuanzia kutawala mamlaka za soka hasa CAF, lakini pia hata FIFA pia wana sauti kubwa mno. Wakitaka jambo lao, jambo lao linakuwa. Wao ndo wana uwezo kusema tunamtaka mwamuzi fulani. Wao ndo wana uwezo wa kusema tunataka uwanja fulani. Mechi ilikuwa ipigwe kwa Mkapa, lakini Simba hakupata taarifa, sio?
Yeah.
Mechi ikapelekwa ni Amani Berkane wa kwanza kufahamu.
Ni amani.
Kwa hiyo utaanza kuona mipango ilivyokuwa. Kwa hiyo kwa mwamuzi jana alipochezesha matukio yake ya uwanjani, to me hayakuwa favor Simba zaidi, yaliwa favor RS Berkane. Lakini mwisho wa siku wali accomplish, wanasema wazungu mission accomplished, kwa maana mission ambayo walitumwa kuifanya waliimaliza na wakapiga selfie. Wewe umewahi kuona watu wameshamaliza mpira, watu wana tension kule, wanaitana bwana njoo, wameitana mpaka wakafika wote, wakaanza kuchukua selfie, bwana kazi mliotuma tumemaliza. Kwa hiyo utaona makosa yalikuwa mengi sana.
David Pasco, kwa ufupi unamaanisha kwamba mwamuzi wa mchezo wa jana ama jopo la waamuzi wa mchezo wa jana walikuja na maelekezo.
Maelekezo unaweza, ndio maana umetoka kuzungumza hapa, kama umenisikiza kwa umakini kwamba waamuzi au no, soka la Afrika limetawaliwa na watu wenye msuli wa kuanzia kiuchumi, lakini wenye nguvu pia ya dola, hasa katika mamlaka hizi za CAF. Kwa sababu ukiangalia RS Berkane, magwiji wale, matajiri wale, wana nafasi, wana nyadhifa pia CAF. Kwa hiyo ilikuwa tu ni lazima RS Berkane ashinde. Jana tumeangalia mechi dakika zote na uliona namna ambavyo Simba jana waliukamata mchezo. Kuanzia kipindi cha kwanza Simba ameukamata mchezo. Anafunga goli Joshua Budo Mutale, haina kipengele, mpira unaitwa kati. Baadaye Steven Desse Mukwala anafunga, mwamuzi line 1 anakubali, anaita kati. Kule kwenye chumba cha VAR bwana, wanasema bwana njoo sikilizieni hapo. Wakaenda kusikilizia na mwisho wa siku goli lile linafutwa. Lakini kingine kinachotokea ni matukio mengi. Simba anaweza akafanywa foul, mwamuzi akapeta akasema nyanyuka tuondoke. Akigusa mchezaji wa RS Berkane utasikia mwamuzi amesimamisha kadi na mambo kama hayo. Kwa hiyo kuna namna alianza kuharibu ladha ya mchezo kwa watu tuliokuwepo uwanjani. Mara tu baada ya Simba kupata bao, mwamuzi akaanza kupandwa na wazimu. Yaani pale pale akaanza kuona inakuwaje sasa? Mambo haya hayaendi. Mara tu baada ya goli kupatikana, mwamuzi alikuwa Bennett kweli kweli kuangalia matukio ya Simba ambayo ni mepesi, labda pengine mtu amecheza foul tu ya kawaida, yeye ameshapuliza, lakini Simba akifanywa hivyo mwamuzi anapeta. Achana na hayo, Yusuf Kagoma alionyeshwa kadi ya njano. Nanisikia vizuri?
Ndio.
Mfano kwenye mechi, of course unaweza ukasema labda kuna makosa alifanya, lakini kwenye mechi ya fainali ambayo ina delegation yote iko pale CAF, lakini pia mgeni rasmi alikuwepo Mheshimiwa Rais Mwinyi. Unaona bana, fainali yenye tension ya vile, kadi nyekundu ni vitu ambavyo lazima ujihendo. Unaweza ukasema okay, now unaweza nikatoa kadi nyekundu, lakini unaangalia mazingira ya kadi nyekundu. Mfano wachezaji wa timu ya RS Berkane jana walikuwa wajanja sana, wanacheza na mwamuzi kwamba okay, wakati Kagoma anaonyeshwa kadi nyekundu, yule mchezaji alikuwa mjanja. Kagoma analala uvunguni, akawa ameuparaza mpira, alafu yule mchezaji akajivika pale, Kagoma akacheza pale. Mwamuzi kabla hata tukio halijatokea, mwamuzi alishawaza nitoe kadi. Kagoma anapelekwa nje, lakini bado haikusaidia, Simba akaendelea kuonyesha ubora wao. Kwa hiyo kuna matukio mengi ambayo unaweza ukasema yalikuwa yanaharibu move ya mchezo kutokana na hizo fouls na nini, lakini namna ambavyo walikuwa wanashindwa pia hata kuhandle mchezo. Na ukiona watu wengi wanazungumza, sio kwamba watu wengi hawajui mpira, watu wengi wanaujua mpira. Ndio maana utasikia mwamuzi kuna namna ambavyo jana hakuwa upande wa Simba totally na wakapoteza. Hakuna mtu ambaye anakataa kwamba RS Berkane ni timu imara, ni timu strong, ina quality zaidi ya Simba, sio timu ambayo imefika fainali mara tatu sasa hivi, walichukua mbili, moja walipoteza msimu jana dhidi ya Zamalek. Walikuwa wanataka kuandika rekodi, wana wachezaji bora sana, lakini hawa wachezaji kwa siku ya jana walikamatwa, na unaona pia huyo Kamara alikamatwa jana, lakini pia unaona mara baada ya Yusuf Kagoma kutoka pia bado Simba aliendelea kufika kwenye lango lao, aliendelea kucheza mpira mzuri tu, lakini ni namna ambavyo mwamuzi alikuwa anawatoa mchezoni wachezaji wa Simba, na ukienda kuzungumza naye tu shughuli picha lilianza, akaenda kumuonyesha Fadlu Davids kadi ya njano, kwanza kumkata ukilimi,
Alimwaga kadi kama njugu.
ndio Fadlu Davids tulia. Na of course Fadlu Davids ni moja ya kocha ambaye akiwa kwenye demarcation zone yake pale huwa hatulii, hapoi, anakuwa moto sana kutoa maelekezo, na ni mbaya sana pale ambapo mchezaji akifanya makosa. Lakini pia hata mwamuzi akifanya makosa, Fadlu Davids hakuachi salama. Lakini akazimwa kwanza ile, akapunguzwa kwanza sukari, bwana tulia, sababu angeendelea kuongea tu angekula umeme. Alikula umeme msaidizi wake pale. Mara baada ya ekaeka zile akampa umeme wa moja kwa moja. Kwa kuna namna ilikuwa ya kuwatoa tu mchezoni wakubali, na of course Simba anakuja baadaye kufanya sub, inakuja kumgharimu pale. Valentino Ouma hana uzoefu mkubwa, yanatokea kutokea. Kwa hiyo mwamuzi kwangu mimi kwa asilimia fulani alitokea kuharibu mchezo na hakuhandle ule mchezo wa fainali. Mechi ya fainali brother, inahitaji umakini wa hali ya juu sana, inahitaji waamuzi ambao wanaenda kufanya kazi yao kwa weledi. Hajali yule, si alikataa goli la Stephane Aziz Ki, hajali. Na ukitaka jambo la kwako lolote ambalo unataka likufeve wewe, likupe wewe favor, mtu ambaye una msuli wa kiuchumi na una msuli na una sauti kafu, mpe yule mwamba. Yule mwamba baba. Kwa hapa kwenye ligi yetu watu wanasema ukitaka mzigo wako ufike salama mpe Kayombo.
Kefa Kayombo. Sasa David Pasco, kama unasema mwamuzi alikuja na maelekezo na labda kutokana na influence na nafasi aliyokuwa nayo kiongozi wa RS Berkane, kama ingekuwa ni hivyo katika kipindi ambacho Motsepe amekuwa madarakani, si tungeshuhudia Mamelodi wangekuwa wakibeba ubingwa mara kwa mara?
Dhidi ya Young Africans Mamelodi alikuwa anaumia.
Alikwenda wapi?
Alikuwa anaumia umii. What if kama Yanga angevuka mbele ya Mamelodi, Yanga angekuwa wapi?
Sawa, baada ya hatua ile
Lakini ni Mamelodi wao wenyewe tu
wakatolewa nusu fainali na Experience,
kushindwa uwanjani.
lakini tangu ameingia madarakani kama rais wa CAF, huu ndo msimu wao wa kwanza kufika fainali, na fainali wako nyumbani, sare ya goli 1-1.
Yes, unafungwa katika, unajua ukifungwa katika mazingira ambayo kweli unaona hapa nimefungwa, hakuna doubt.
Kwa nini sasa mapungufu ya mwamuzi usielekeze kwa mwamuzi peke yake, usiunganishe kwamba kuna maelekezo?
Mapungufu ya mwamuzi yanaonekana wazi, si ndio? Na ukitaka kujua hilo, mimi nilikuwa uwanjani kabla ya mechi, kuna video zinatembea sana. Yaani kuna video nyingi zinatembea sasa hivi, na ukitaka kuangalia kuna namna ambavyo kwanza kulikuwa na vurumai. Umeona hiyo video ambayo inatembea?
Kwenye wakati waamuzi wakiwa wako kwenye chumba chao, mmoja ya kiongozi wa CAF alionekana kule. Simba hawakupenda ile, kwa sababu Simba pia walikuwa na mabouncer, wana watu wao. Kuna video sasa hivi inatembea ukipita mitandaoni, hata mimi nimepost nafikiri. Akawa anamuita bwana, yule bouncer anamuita pale, anambia njoo huku uone. Lakini mwisho wa siku kabla ya mechi, wakati wa mapema kabisa, tayari kwa kuna viashiria vya namna gani mechi hii inatengenezwa. Lakini mwisho wa siku tutaangalia uwanjani, Simba alikuwa jana katika best performance yake, si ndio? Lakini amekosa matokeo. Kukosa matokeo pia ni kutokana na mechi. Inawezekana labda Simba hata asingefunga labda magoli mengi, labda angefunga hizo goli mbili, labda wangekuwa wako sawa uwanjani, wametimia, labda pengine wangepata magoli mawili, wangepata la tatu. Berkane jana hawakuwa katika fomu yao. Osama alishindwa kuendelea kutokana na namna alivyobanwa. Kamara yeye mwenyewe alikuja alikiri wazi kwamba Simba alikuwa kwenye mchezo bora sana. Mashabiki wa Berkane wamekiri hilo. Kwa hiyo kuna namna ambavyo mwamuzi akianza kuua move, mwamuzi akianza kutengeneza foul, mazingira magumu, wachezaji wanacheza kwa pressure sana, kwa sababu unaweza kumfuata akataka kulima kadi. Kwa hiyo kuna wakati lazima pia mchezaji uanze kuingiwa na uoga pia. So to me, mimi naamini na nilichojaribu kuzungumza hapo ni kwamba ukitaka kujua National Ahli kuna kipindi unaona kabisa jamaa wako unga kweli kweli, lakini utaona anaenda kuchukua ubingwa. Msimu huu imeshindikana kwao kwenda kuchukua ubingwa, wanakutana na nani? Na Masandawana, si ndio? Na Mamelodi Sundowns. Lakini pia ni kama Real Madrid, wangechukua ubingwa msimu huu tena ndio tungesema, ndio tungeongea haya ambayo nazungumza kwa sasa. Kwa hiyo kuna namna pia hivi vigogo kuna wakati inabidi waache, lakini RS Berkane waliwekeza nguvu kubwa sana ndani na nje ya uwanja. Ukisema Simba jana alaumiwe pengine kukosa kombe, utakuwa unaongea mpira, lakini wakati huo pia utakuwa hujui unachokizungumza. Wamefanya kila kitu. Ndio maana mashabiki leo Simba amekosa taji, lakini mashabiki wa Simba wanafurahi na viongozi wao wanafurahi, wanasema hawana ambacho wanawadai wachezaji wao, kwa sababu waliona kilichotokea wapi, kilichotokea uwanjani. Na ndio maana nimesema kwenye swala la uchambuzi hapo baadaye utafuata hapo, tunagusagusa vitu ambavyo mimi kama Friji Bovu nilikuwa nimeviona.
Bado umemaliza kwenye friji bovu
Na hapo ni kwa upande wa nani?
wa mnyama Simba.
Mnataka tukio gani tena bwana? Make leo ninyi ndio mnanipa VAR iongee hapa.
Heka heka za usajili zikoje?
Heka heka vipi wakati kuna tukio lilikuwepo pale uwanjani, uliliona hujaliona?
Ah, vuta nikuvute.
Kisiki mbona amelipost? Hujaliona hata kwa Kisiki bwana? Eh?
Ah,